Kwa hiyo umekubali swala letu Mambwende?
Bosi, naomba niache bwana.
Nikuacheje? Siwezi kukupa kazi bila kuzini na mimi.
Bosi, mimi nina familia, nina watoto, nina mke. Sasa nikifanya hii tabia mimi
Ndio unabadilisha mazingira yako kwanza, shati hajakuweka vizuri, una mke kweli unatoka hivi hujawekwa vizuri.
mke naye bosi.
Usijali, ndio mwanzo mpya wa kutafuta nanili.
Bosi, mimi niache bwana. Mimi kama ndo kazi yenyewe mimi siwezi kuipata bila kufanya.
Kwa hiyo hutaki kazi?
Hapana, mimi rushwa ya ngono siwezi kutoa bosi. Mimi siwezi kufanya huo ujinga.
Mara moja tu. Unaweza ukanogewa mwenyewe.
Hamna bosi. Mke wangu mimi ana kingamuzi ambacho kinatembea hata naweza mimi nafanya uzinaa mimi mke wangu.
Hamna, tufanye bana.
Ah, bosi niache mimi. Niache bwana, mimi sitaki. Sitaki.
Iwe vipi?
Sitaki.
Nenda kazi upati. Kazi upati. Siwezi kudeti na lijitu, yani linataka kazi afu alitaki mahaba. Nenda huko.
Mimi hapa dada. Yaani kwa kweli mimi nimejisikia vibaya sana. Haiwezekani yani umeniunganisha vizuri ile sehemu, lakini ule bosi mimi anataka mimi kiunyumba. Sasa mimi nina mwili gani wa kumpa ule unyumba jamani? Tena nataka rushwa ngono, mimi siwezi jamani. Mimi kama kazi yenyewe vile mimi bwana mimi sitaki bwana.
Sasa wewe, yaani unaona vijana wote pale wale wamepata kazi kutokana na hiyo.
Hey.
Yaani pale unaomba na wewe unatoa. Sasa usichokielewa nini wewe? Wewe utu uzima wote huo kinachokushinda nini pale?
Kuuza utu dada. Sasa hapo sina uza utu hapo.
Sasa utu wa siku moja kuliko hiyo kazi na kuingizia pesa kila siku ndugu yangu.
Hivi mtoto wangu mimi akikua akigundua kama mimi nimeuza utu wangu kwa ajili ya kupata kazi, kweli mimi sitataona mimi bogus. Atasema dadi hizi bogazi, ataniimbia nyimbo.
Sasa mimi nilipokupeleka kule nikajua mjanja basi utaweza kufanya mambo. Wewe mbona nishangaza?
Wewe
Wewe hapa ndo mjini unatakiwa ufanye hivyo ili upate kitu.
unazungumza tu mjini, mambo ya mjini hapa mimi hapo wananipangia njama wanitoe alafu kazi nisipate mimi. Kwa sababu sio kuzingua
Unazingua bwana. Mimi nitakuwa sikuunganishi madili mengine mimi kama ni hivyo. Wewe unakuwa moga moga, mtoto wa kiume utakuta jambo lolote mbele unapambana nalo.
mimi bwana kwenye jambo hilo hapo la kutoa utu hilo. Mimi binafsi I can't fight myself. I can't fight with my family.
Basi wewe una shida wewe. Kama una shida basi utafanya.
Shida ipo.
Kama wewe una shida wewe.
Dada, wewe una nia nzuri kwenye maisha yangu wewe.
Kwa maana wewe umenifuata unaomba dili, mimi nikupa dili, mwisho wa siku unazingua. Sasa wewe una
Ule unipa dirisha, hilo sio dili dadangu. Wewe ulionipa hilo dirisha na 100%, dirisha la marumaru.
basi chagua wewe. Wewe utajua unyoe au usuke kipi. Mimi nishakuachia mwenyewe bwana.
Na nanyoa upande.
Utajua mwenyewe.
Nanyoa upande afu upande mwingine nasuka.
Utajua mwenyewe na nitakuwa sikupi madili wewe mambo yenu.
Sinipe bwana, achana na mimi bwana.
Ndio sikupi. Mtu gani mzembe mzembe wewe?
Achana na mimi. Mzembe mzembe, mimi sio mzembe, mimi tipi mazembe.
Basi kama unafanya wewe, baki na umaskini wako.
Kwani mimi maskini? Mimi sio maskini, mimi jeuri. Mimi sio maskini, mimi ni jeuri.
Haya, utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe basi tusibishane, utajua mwenyewe.
Nabishana wewe mimi nabishana wewe mtu una rasta kama mikia pweza.
Basi utaki una hela una utakufa maskini hivyo hivyo.
Mimi siwezi kufa maskini, mimi nitakufa.
Muangalie. Umepauka na kuunganisha madili unaenda umepauka mtu mwenyewe.
Kupauka. Nimepaka wese langu nasema nimepauka.
Hebu niache bwana niondoke.
Nikuache nilikuoa.
Hebu toka. Kwanza ushanikera.
Mitoke mijipu. Toka huko. Nyoo.
Eh, halo dada.
Suona tena.
Yaani wewe acha tunakwambia mwenzio, yani hapa hata tuelewi, tuna shida. Mume wangu hana kazi, yani wewe huwezi amini, jana tumelala na njaa. Yaani hata kama inawezekana tu, yani tukopeshe hata 20,000. Eh, dada, naomba umsaidie mume wangu, yani wewe tunapata shida. Ndiyo, basi sawa, nitakupigia. Aya, niambie
Safi tu za wewe.
safi za huko utokako,
Ah, mbaya tu.
ubaya wake.
Yaani watu wanapenda kuharibu siku za watu kinoma noma. Yaani mimi sikutarajia yani.
Kwa nini? Kwa nini? Niambie mume wangu.
Yaani watu wanapenda kuharibu kabisa siku yani. Yaani sikutarajia mtu mzima
Njoo niambie basi, umetokea nini huko?
si huyo bosi.
Ehe,
Yeye eti ananiambiaje? Anasema eti mimi eti nimpe rushwa. Na baba si nikupe hela, nimpe rushwa mimi.
umpe rushwa? Rushwa ya hela au?
Nimpe, nikamwambia nikupe hela, akamwambia sitaki hela, nataka rushwa ya ngono. Sasa nikamwambia mimi nakupaje rushwa ya ngono? Kwa mimi siwezi kuuza utu wangu mimi.
Anataka rushwa ya ngono?
Nimpe rushwa.
Nimpe utu. Afu na utulivu, tupate utulivu sehemu fulani. Nikamwambia bosi mimi haiwezekani. Nimekasirika na mambo ya kazi sitaki mimi. Sitaki kabisa yani. Bora nitafute kazi nyingine. Niende hata kijijini, tujikusanye twende kijijini tukalime. Mimi sitaki kuuza utu wangu.
Sijui nikwambie mume wangu, nikwambie kitu. Si amesema ila ukimpa na nilio ngono anakupa kazi.
Ndio nilivyosema hivyo, lakini nikimpa ananipa kazi ya kudumu yani, sio temporary yani. Yaani si wale wa day shift. Mimi nakuwa kabisa yani temporary yani ofisini kabisa nakaa naandika nakuwa karani.
Basi kubali mume wangu, sawa? Kubali mradi tupate hela.
Hapo wewe unasema tu hapo.
Sio nasema kubali.
Mimi naweza nikampa alafu nikakosa kazi sasa. Mimi nishachoka kuchezewa mwili wangu.
Subiri nikwambie, ili mradi yeye mwenyewe kakwambia ukishampa ngono unapata kazi. Kubali. Hivi unaona maisha tunayoyaishi? Unaona haya maisha jana tumeshinda kutwa nzima hata kula hatujala. Sasa maisha gani haya? We mkubalie tu, sawa?
Wewe hapo mke wangu wewe unasema tu hapo hapo, mimi baadaye mimi
Sio nasema kazi utapata, mradi mwenyewe kashakwambia. Sawa, kubali.
wewe hapo unasema hapo, mimi nikipata magonjwa utasema oh, mwangu umetafuta, umehangaika hangaika, umepata magonjwa, kwa sababu magonjwa mengine, magonjwa ambayo unapooza mwili, mwili unapululuka, mwili unakonda, mwili yani ovyo bini ovyo. Kwa mimi sitaki mimi, alafu baadaye uzeeni wancheke mimi wazee wenzangu.
Subiri nikwambie. Mi siwezi nikakufanyia hivyo, sawa? Siwezi mi nikafanya hivyo. Mi nakuhakikishia siwezi, ukweli wangu nakwambia nenda kafanya hivyo upate kazi, sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nifanya hivyo mume wangu.
Sasa basi mimi nakuja naenda kumwambia jibu kwamba tupange siku yote na kazi naanza lini.
Basi sawa mume wangu.
Nakuja mke wangu, niahidi.
Haya poa.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Unajua katika wanawake duniani ambao wana upendo wa kweli alafu hawatakufa na wakifa tu unaanza kuzikwa mimi, we mwili wako ubaki tu sehemu ya makumbusho ni wewe. Yaani we ni mwanamke kabisa nakuona kabisa ni kwenye darubini naona we ni mwanamke sahihi.
Kweli?
You have a good deserve. Unajua good deserve nini?
Asante kweli.
Tabia njema.
Basi sawa mume wangu, asante.
Thank you.
Haya poa.
Wewe mwanamke wewe. Na ndio maana yani ukiwaona wanawake ni vidole vidogo, ni wanawake ambao wana mapenzi ya kweli. Ndio maana vidole vyako vidogo dogo umeona?
Kweli.
Havifanani na vangu, mimi vangu virefu. I'm coming.
Haya poa.
Salalata. Si upo bosi? Si nitamkuta. Leo imekuwa nzito kweli kweli yani. Yaani unajua mara kwanza niligairi. Sasa nikimgongea hodi hapa tikinishushua. Maana bosi wenyewe wa kike. 1 2 3. Mungu nijalie mimi. Bosi akubali ombi langu. Hodi. Aweza akajua uza mchicha ujue au auza utumbo. Wenyewe. Asante Mungu. Mimi hapa Mambwende bin Mandumba.
Kulikoni tena, karibu.
Asante bosi.
Ngoja niache viatu vangu huku. Si unajua huku uzunguni kuna va nje na va ndani.
Una
Karibu.
Okay, thank you. Kulikuwa kuna mtu au hivyo vyako?
Nimekuambia huku uzunguni hivi viatu vangu vya ndani na hivi vya nje vya kutembelea nje na kusikiliza.
Okay. Bosi mimi nimerudi tena. Alafu unajua labda nikwambie tu bosi wangu, unajua mtoto akinyea mkono, mkono ule ukatwi unasafishwa. Sasa ndo mimi hapa. Alafu mimi kibinadamu, alafu mimi hapa sina nini? Mimi binadamu, alafu binadamu sina miguu miwili.
Afu mbona afu nyingi, nyosha maelezo.
Sasa binadamu sina miguu miwili.
Of course.
Sasa binadamu akishakuwa na miguu miwili na maana kukosea ni kawaida au kuteleza ni kawaida. Kwa sababu kuteleza unatakiwa uteleze ili ujisafishe, ili upite njia sahihi. Kwa mimi hapa nimekaa nimejifikiria, nimejitafakari, nikasema kwa bosi wangu pale is a one way. Yani is a straight way because
Okay, unakuja kuongea sana, umekuja kukubali ile
mimi hapa si ndio nimekwambia hapo kwamba nimekuja hapa sasa kuja kwangu nikasema hapa nikamwambia bosi kwamba yani kama vipi yani tuunganishe tu, yani tuunganishe vile ambavyo vinatoa maji chafu, yani tuunganishe mimi and you, yani mimi nije hapa
maji chafu wapi? Umekubali tufanye swala letu au hutaki?
nimekubali kuja kutoa rushwa ngono, nimekubali bosi wangu.
Sio rushwa, unataka kazi hutaki?
Si ndio nitoe ili nipate kazi, nimekubali.
Sio rushwa. Mimi mwenyewe mume wangu alifarikigi.
Yeah.
Ina maana na ugwadu.
Okay, na mimi nimesemaje sasa bosi? Nikasema kama vipi, haina shida, mimi niko radhi kutoa hiyo rushwa ya ngono ili nipate kazi yangu. Kwa sababu
Sio rushwa. Umeona, ukimsaidia mtu, wamama ni wengi sasa hivi.
kweli.
Wana pesa zao, wana matatizo yao kama mimi hapa. Umeona? Mume wangu mimi amefariki. Kwa hiyo wewe swala la kutembea na wewe sio kwamba ni rushwa. Unamstiri mwanaume mwenzio, mimi na hamu. Si ndio?
Mume alifariki nani?
Alipata ajali.
Ah, sio
Alibeba na mafuriko yale. Yanaitwaje yale mtikisiko mtikisiko?
nani, fraud combination. So combination sana.
Mtikisiko ule nini?
Ah, earthquake.
Of course, I know, hivyo hivyo.
Ah, earthquake Tanzania ipo kweli?
Sijui uliosema wewe ndo unajua. Mimi najua ile mafuriko ile, afu nyumba zilikuwa zina shake shake.
Okay. Mafuriko ni
Zilikuwa zinacheza kama zinacheza mapiano.
mafuriko ni fraud kwa Kiingereza.
Okay, tusiharibu, tusipoteze muda. Okay. Tunaweza tukaenda ndani.
Kwa kumbe tunafanya hapa hapa ndani.
Kumbe wapi?
Mimi nikaja hapa naenda nyumba za wageni, yani kwenda kuzindua uwanja mpya.
Jamani.
Kumbe tunaingia humu humu.
Watu watanicheka, boss kama mimi, uone namiliki mjengo, mume wangu amekufa. Nyumba kama nyumba unaona zote huko wapangaji, nimepangisha, ingia ndani, usiogope mimi nitafunga.
Haina hata.
Ah, viache tu hapo nje, don't worry about this.
Hawaibi.
Nani aibe huku shuani babu, sio swahilini kwenu.
Ah, maana nimenunua 20,000 hivi hapa 25 si?
Sio karakata huko.
Ah. Ushazoea kwetu kule.
Ah, twende wewe, Mambwende.
Aya, sawa.
Nani tena? Karibu. Nani?
Naomba uniletee mwanaume huko ndani.
Mambwende. Mashida naye ni? Wewe nani?
Wewe naomba uniletee na shida naye.
Okay, Mbwende unaitwa.
Ah. Oh, mke wangu huyo. Hebu sikia sauti nikasema mke wangu.
Mkeo.
Hivi mwanaume una akili wewe? Nakuuliza una akili wewe?
Nazo mke wangu, kwani shida iko wapi?
Kwa hiyo yani kukujaribu tu, kwa hiyo umekuja kweli kunisaliti? Si ndio? Yaani kujaribu tu umeamua kunisaliti kweli?
Sasa umenijaribu wapi jamani? Kwani kuna kitu umenijaribia umenipa mtihani mimi nimeshindwa kuufanya jamani?
Sasa nakwambia, umesikia wewe mwanaume? Sasa baki huku huku kuanzia leo hii. Yaani uwe huku huku sawa?
Sasa sikiliza mke wangu. Hebu nyosha maelezo, mimi sijakuelewa. Go straight on the point. What do you mean? What do you want? What do you front? Explain it.
Okay, mkimaliza niko ndani, mkimaliza utanipata.
Njoo uwe shahidi wa Yehova. Njoo nani? Njoo bosi wangu.
Aje wapi? Yaani nishakwambia mwanaume kwanza leo sikuhitaji tena. Mwanaume gani wewe? Yaani kabisa, yaani kujaribu tu.
Dada, sijakuelewa kwani shida ni nini?
Huyu ni mume wangu mimi. Huyu mwana.
Umemjaribu na nini? Nyosha maelezo, mimi sijakuelewa.
Kwa sababu hapo uje.
Mimi aliniambia ana familia lakini hakuniambia kwamba ana mke, ameniambia nina familia. Nikajua mama na wazazi wake na ndugu zake wengine.
Bosi.
Sasa mimi ndo mke wake, mimi ndo mke wake.
Sikujua kwamba ana mke.
Bosi.
Kubwa.
Afu bosi wangu hata hapendi kuongea uongo. Amenyosha maelezo kabisa, sema tu hapo kuna kitu kimoja wewe hujamuelewa.
Huyu mwanaume mimi hanipendi, angekuwa ananipenda asingenisaliti. Yaani eti kumjaribu tu kweli anakuja eti mimi kunisaliti huko.
Jamani, mke wangu wewe umeniambia mwenyewe nenda kwa bosi wako upate kazi, afu leo unaniambia.
Umemjaribu na nini?
Sasa basi sielewi sasa mke wangu. Mbona kama nimejitekenya afu nacheka mwenyewe jamani. Shida iko wapi?
Sasa nakwambia wewe mbwa, kuanzia leo utakaa hapa, umenielewa wewe? Utakaa hapa.
Mmesikia mke wangu? Mke wangu, shida iko wapi sasa jamani? Kwani tatizo liko wapi? Come closer.
Tatizo liko wapi? Nishakwambia kuanzia leo utakaa hapa na usinifuate, umeshanielewa? Usinifuate.
Haya, kwaherini, mambo ya ngoso niwachie ngoso.
Baby. Si kwa kufanya ni miti yote uteleza maskini ya Mungu. Yaani nimekosa mwana na maji ya moto. Mke wangu kanikimbia huku kwa bosi, nimekosa kazi, nimekosa na penzi. Mke wangu. Ai, mke wangu we. Come close. Jamani. Bosi, ufunguo umeacha huu basi bosi.
Nini? Nini? Mbona kelele?
Nilikuwa nasemaje? Mimi nataka kazi, nataka na penzi. Wewe nipe kwa vyote tu. Hata niwe nasafisha ndani, nipe tu baby.
Wewe nenda, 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 ondoka. Nenda kwa mkeo.
Bosi, tumeachana, mkangu kaniacha hapa live.
Wewe ujijuagi vizuri wewe, nadhani una.
Au site mbwa.
Haya, ondoka.
Basi naenda.
Ondoka, nitafungulia dogo wangu sasa hivi.
Basi nakwenda.
Ondoka, nenda, nenda, nenda.
Haya bosi.
Nenda kwa mkeo.